Sasa dadangu, tutasaidiana aje huyu msichana?
Mimi cha kufanya sasa sioni.
Mi nataka asome na kuwe daktari. Nataka kuwe
Amanda. Amanda.
Amanda.
Ni nini imekukasirisha mpaka unaingia bila kusalimia? Hutuoni? Hautuoni?
Nzuri.
Kwani hautuoni hapa? Na mbona umekasirika unaingia ndani tu haraka? Sina makosa na wewe mimi, makosa yangu ni huyo kijana tu. Mimi sijaamini kama ni ukweli wewe ndio unatembea na huyo kijana ama ni kijana ndio anakutafuta. Tutakaa na wewe mama, tutaongea, tutamaliza haya maneno. Mimi yangu tunataka tu, yaani umalize tu shule. Nia yangu ni umalize tu shule. Sina mambo mengine mimi.
Amanda, ni ukweli hiyo maneno au ni uongo unawekewa jirani?
Sina shida na wewe.
Wewe ni kama mtoto wangu.
Na huyu kijana ndiye ananisumbua shule.
Na ushakuja kukaa chini na mamako ukamwambia,
Anajua nilimwambia.
na amechukua action gani?
Si nimeenda shule. Nimeenda shule, nimeongea na mwalimu. Mwalimu akasema huyu ni mtoto mzuri, lakini shida yenye imenipeleka shule ni school fees. Mimi sitaki kujua mambo ya kijana ama na nini. Mimi yangu ni school fees tu, nilipe school fees huyu mtoto amalize shule. Sina maneno. Unaona huyu mtoto wangu, mimi nampenda. Ni sawa, Amanda, ingia tu ndani, uangalie hapo ndani kuna kaugali nimekuwekishia na mrenda.
Mrenda. Hey.
Enda kwa babako utafute nyama.
Mrenda kila siku.
Enda kwa babako, enda utafute babako kwenye alienda utafute nyama kama unataka hutaki mrenda. Ati mrenda kila siku kweli?
Sasa mama Amanda, sasa tutasaidiana tumkataze huyu kijana.
Eh. Eh.
Hatutaki huyu kijana.
Huwezi mkataza huyu kijana. Mimi nikushikilia tu mtoto wangu aelewe venye maisha yenye tuko nayo basi ishe hivyo.
Na ajua tu wewe hauna mbele wala nyuma.
Huwezi simamisha mtoto wa mtoto mkubwa umwambie ati achana na mtoto wangu, nitatafuta kufa mimi.
Ah, ukufi iko sheria.
Sitaki. Mimi nitatafuta tu, nitaongea tu na mtoto wangu, tuelewane na mtoto wangu, mtoto wangu asome amalize shule ishe hivyo.
Ah, basi itakubidi Amanda mwenyewe amuongeleshe.
Amanda! Amanda! Ningoje.
Ah, my boy, kuna mzigo ambao umefika. Nilikuwa nataka uende uchukue upeleke maskani ili uweze kupakiwa.
Mzigo gani huo?
No, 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 no. You can't ask me that. Unajua biashara zangu. Just go mahali nimekutuma ili uweze kwenda kuchukua mzigo ufikishe mahali. Wale utakaowapatia wanajua kile ninafanya, kile wanastahili kufanya. Sawa sawa.
Sawa mkubwa.
Just go right now.
Okay.
Yeah. Please do quickly because kuna mahali nataka uje tuende.
Okay. Okay.
Yeah. Thank you. Hello? Yes. Yeah. Ninatuma kijana. Yeah, my boy is coming. My boy is coming. So just relax. He is coming. He's on the way. Yeah. Yeah, he's on the way. He's on the way. He is coming. Yeah, sure. Yeah. That's something. No problem. No problem. Yeah, nimempatia some cash. Yeah, nimempatia some cash. So he has some cash, so he will sort you out. No problem. No problem. Okay, thank you. Thank you. Yes, yeah. Sure.
Sorry, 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 boss, boss, I'm late.
Okay, Anna.
Sorry, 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 sorry.
No, ni saa ngapi sahii?
I'm sorry. I know I'm late.
Unaingia kazi kuchelewa?
Najua nimechelewa, nisamehe tu tafadhali.
No, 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 no.
It won't happen again.
This is not the first time.
Boss, I'm sorry.
You have been doing this.
No, no.
Oh,
It will be the last time. You'll never hear me late again.
unachelewesha. What was the problem?
The problem is that I was on a traffic, so I was just late.
Okay, sit down, sit down, sit down, sit down.
Okay, thank you.
Okay, tell me now. Ni mizigo, kazi iko namna gani na mizigo ngapi ambayo iliweza kutoka?
Kazi iko sawa.
Aha.
Kuna mizigo fulani from USA.
Yes.
Started from here and then this one.
Aha. Yes.
Then a woman from China called, she's called Mrs.
Yes. Oh, Mrs. Nyangwe.
Yeah.
Okay.
Yeah, amenipigia simu.
Aha.
Yes, see that.
Mzigo wake haujafika ama umefika?
Umefika, umefika.
Okay, that's good. That's good.
Yeah.
That's good. Great job. Great job. Thank you. Great job.
Thank you.
Great job.
Yeah.
And what about the another mzigo?
The another mzigo, I think I left it, then I will contact you when I get it.
Okay.
It's just somewhere in the other office.
Okay.
Yeah.
But kazi iko sawa?
The work is good.
Because according to the way naona hapa kazi yako umefanya vizuri.
Yeah, boss, you don't need to be worried. I'm here. I can do anything you want.
Unajua hii kazi nataka ifanyike perfectly.
Usijali. Yeah, perfect.
Na
Mimi na handle kila kitu perfect.
Mzigo ufike kwa wakati.
Yeah, mzigo unafika kwa wakati.
Sitaki malalamishi kwa nani, kwa customers.
Boss.
And also please angalia sana mambo ya masaa.
Boss,
Masaa, you see, time is money.
Yeah, time
And we need to look for, ama nikutafutie means ile ambayo itaweza kuwa ukifika haraka mapema kazini.
No, boss.
Because umechelewa sana. You see, like this mzigo wa Mrs. Nyangwe. Alikuwa anahitaji huu mzigo since last week.
Yeah. Ndio maana amenipigia simu, usijali.
Okay.
But I will figure out on time. I will never be late again. You don't need to be worried.
Please do. Please do, please do. Thank you very much. Thank you.
Yeah, thank you.
Okay.
So let me do other things.
Okay. Sawa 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 sawa.
Okay.
Hello. Yes. Ah, ndio nimefika tu.
Huyu kijana mi ananisumbuanga shule, namkatazanga lakini asikiangi.
Huyu kijana hasikii kwa sababu gani? Watoto wa wakubwa ndivyo walivyo. Huwa anapenda kusisitiza sana kitu, akishapenda kitu anapenda hiyo kitu, aidha umkatae akuumize, aumize familia yako, ama akufanyie kitu kibaya. Mama, hapo ni kichwa akili yako, hapo ni kichwa na akili yako. Kichwa kinafanya nini? Kinatuliza akili, inafikiria cha kufanya. Je, mimi nisome ama nifatane na pesa za huyu kijana? Unajua pesa inaponza. Kuna yule mwenye anakupatia usaidizi kwa ni usaidizi. Leo hii atakupatia usaidizi ya kulipia school fees uliniambia, baadaye kesho na kesho nyingine akwambia nilipe pesa zangu. Hizo pesa tutazitoa wapi za kuwalipa? Tutazitoa wapi? Kwa hivyo mama, fikiria venye unaweza fanya, lakini huyo kijana achana yeye kabisa kabisa. Unajua vijana hao wa nani wa MPs hao na wakubwa wakubwa hao hawakataliwi kihivi hivi. Usiwe unamkataa na hasira, ukamkataa na hasira kutafutia sababu, ukamkataa na ukampenda, anakupenda kabisa, akikuona mwanaume mwingine, imefika sasa maisha yako mwenyewe, umemaliza shule, umepata kazi yako, akuona mwanaume mwingine anakuua, ama atakutafutia visababu venye anaweza kutafutia. Kwa hivyo wewe ukimwambia sikutaki, mwambie tu sitaki, niache nimalize shule. Unajua ukimaliza tu shule, akishatulia, akimaliza tu shule hivyo, wewe unamwachana hivyo hivyo, ama atakutafuta nyumbani, akutafuta nyumbani, hata kujua ni wapi. Hata mwanzo ukimaliza shule, sio utakuwa umeenda pengine university ama umeenda college, atakupata wapi tena? Itakuwa maisha yameenda hivyo. Zingatia tu masomo yako. Ni sawa mamangu? Zingatia tu masomo yako, usome mama. Wewe ndio nakutegemea sasa dunia hii. Ukisoma ukimaliza mwenyewe ukipata college yako unaweza jiendea at least. Lakini watoto wakubwa wakubwa hao, yeye anachukua advantage na umaskini wako. Sio hata anakupenda, anachukua advantage na umaskini wako. Akupatie tule tu pesa, akudanganye, aidha kuache na mimba ama kuache na ugonjwa ama kuachie mashida za kuzunguka na ukutafuta huku na huku. Hata babake mwanzo akija akijua hati anatembea na mtu maskini, unafikiri anaweza kubali? Hawezi kubali mtoto wake atembee na mtu maskini. Hawezi kubali, italeta shida. Kwa hivyo mamangu, wewe fikiria masomo yako, fikiria maisha yetu venye yuko na uzingatie tu maisha yako ya kesho. Sawa sawa. Shikilia tu basi, watu ukuwe mkimya, ukuwe mkimya kabisa mpaka mtu anakunyelea mdomoni. Ukuwe mkimya na kujua akili yako inafanya nini. Sawa sawa. Haya, tumemaliza. Mimi sina shida, acha enda basi hapo kwa duka ukalete kitu ya kupika sasa, tuje tupike angalau tuangalie maisha venye itasonga. Chukua hapo 10 bob uende angalie hata kimandazi na mimi pia uje nitengenezee kaya strong tea. Sawa sawa.
Sawa.
Haya.
Hello. Yes. Ah, ndio nimefika tu. Ndio nimefika tu. Yeah, I was out but saizi ndio nimefika tu. Okay, let me call you later, please. Okay. Yes.
Mkubwa, niko na shida.
Aha.
Uko na shida?
Niko na shida.
Shida gani?
Naomba tu unisaidie.
Aha.
Mamangu alinipigia simu jana ni mgonjwa.
Yes. Okay.
Na sina hadi shilingi. Naomba hata uniongezee hadi hata kamshahara.
Anaumwa na nini?
Mamangu alianguka tu jana kutoka kwa kitanda. Sasa sijui wajanielezea sana lakini walikuwa wananihitaji.
Labda inaweza kuwa ni pressure. Labda inaweza kuwa ni pressure. Ameenda hospitali?
Hajaenda mkubwa, ndio maana nimekuja kuomba tu ruhusa unisaidie hata na shilingi niende nikamuone.
Shilingi moja?
Si shilingi moja, jaribu kuniongezea yako hiyo mshahara ikuwe kubwa.
Okay. Okay. Let me try. Let me see what I can do. Right? Wacha nione vile naweza nikafanya. Ah, msichana, naona umefika. Wewe, I'll sort you out baadaye. Sawa sawa. Okay. Karibu kiti.
Thank you.
Okay. So, tell me the program now.
Okay.
Yes.
I have some papers here, so you have to look at them then for the whole week. So you have to sign. Then you give me to take back to the office.
Okay. Aha. Oh, kulikuwa na huu mkutano?
Yeah, exactly. But they were just complaining that where were you all the week that you were not showing up. So I had to tell that you had
Yes. Oh.
Then there's a man.
Yes.
And it was Mr. Richard.
Mr. Richard.
He told me that you have to call him.
Okay.
For the next 5 hours.
Yeah, I know. Okay, nimekumbuka. Yes. I had an appointment with him and ni vile nimekuwa busy kidogo na shughuli pale hapa na pale, lakini sasa niko. So I'll make sure, in fact before the day ends I will call him so that tuweze kuna kazi ilikuwa tumeiweka tumesimamisha kiasi, so I'll call him. I'll call him. I'll call him. And is there any program for me or any meeting?
Our company was just complaining on how you get lost, so some business were down.
Yes, I can imagine.
So the only thing you have to do is that you have to show up to the company.
Okay.
Because the company will just go down and we have no other.
Wow.
And the other way around is to sign the papers.
Yes.
You have to take them to the office.
Haina shida. Hii nitaisign. Can you come later, please?
Yeah, I'll come
After signing, then you... No problem.
Okay.
But please, mkiwa kwa ofisi, just do your job. Right? Do your job so that vitu zisiende mbaya. Sitaki maswali na wakubwa wangu.
I'll try my level best.
Yeah, please do.
Mr. MP.
Please do, please do. And thank you. Thank you very much for your service. Your service is good, and I'll see what I can do for you. Yeah, I'll see what I can do.
So I'll come back for the papers.
Yeah, after a few minutes, please. Nitakuwa nisha sign and then you will take it. Okay. Sawa. Let me call Mr. That man you told me about.
Okay.
Yeah.
Good morning, sir. Good morning again. Good morning, sir. This is not usual. Some of you are not. Where is your ties? I'm seeing only one, two. Only two ties in the whole school. Where is your ties?
Home.
Young man, what are you saying? Home what? Home what? Home what?
Mwalimu, si mimi naongea.
Go down, go down, go down. Down, down. Down. Last warning, don't repeat that mistake again. Do you hear me?
Yes.
Don't repeat that mistake again. Last warning. Okay.
I'm going to introduce the new teacher, Madam Ella. Can you just talk to your students?
Thank you, Mr. Principal, for the chance.
Okay, madam.
Good morning, students.
Good morning, madam.
My name is Ella, and I'm a new teacher here, and I'll be teaching you Kiswahili. Na tafadhali, sipendi wanafunzi kuanguka exam zangu. And if you are in class, make sure you are attentive in class, okay?
Yes.
And please, mean score zenu, make sure zimeenda high. I don't like low mean scores, okay?
Yes.
Thank you.
Mr. Kiboko, can you just try to communicate to these students so that they can hear what you are saying?
Okay, thank you, Mr. Principal. Good morning, my good students.
Good morning, sir.
Okay, kama tunavyojua na kama tunavyoelewa, si ndio?
Yeah.
Tunajua?
Yeah.
Okay, Mister.
Yes.
Naona mndema akisifua kwamba weka maji, nimewaita good students lakini mbona bado uko hivyo?
Mwalimu, nimechange suruali lakini sijapata shati.
Eh?
Sijapata shati. Utanibuyia?
Hiyo si reason ya kwangu hii ni. Kuja, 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 kuja. Come here, come, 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 come. Hurry up. Kijana, nikiita mtu anakuja mara moja. Nimesema naitwa Mr. nani?
Mr. Kiboko.
Chini. Ni mara ngapi nasema?
Mwalimu, unaongea na mtoto na amepiga magoti chini.
Principal anaongea.
Chini. Chini, chini. Kijana, mwalimu anaongea na wewe unamwangalia bado? Eh? Shule hii imegeuka ikawa yenu, si ndio? Chini, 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 chini. Mwalimu, shughulikia mwanafunzi.
Hebu weka. Be proper. Be proper. Unavunja fimbo. Anatoka kama jiwe. Achana, nitamalizana naye baadaye. Okay. Tunahitaji kuenda kwa class. Leo nitaingia na somo yoyote. Naweza kuja na Kiswahili, naweza kuja na biology, naweza kuja na maths. Bora watu wasome viproper. Sema viproper.
Viproper.
Tunanyooka viproper. Kiboko kitanyoosha watu
viproper.
Alafu mwalimu, wameivana kweli?
Kama githeri. Hawa wameivana kama githeri.
Pata chini ya alama 30, utanitambua.
Okay. Tunataka mrudi class, but results ziko ready. Na result wengine wamepata, yaani inamaanisha iko juu, iko chini, kuna vibaya na vizuri. Number 1 tuko na yeye kama kawaida, as usual, Amanda. But wale wengine sema kiboko kiproper, kiboko kiproper. Hebu sema hivyo. Kiboko kiproper kinakuja hapo. Na kama mwisho tunajua tu ana uniform kama gunia ya makaa. Kiboko kitatembea kwa class, tuende kwa class, utakuja huko. Okay?
Leo walimu hawakuji.
Hata wasiingie.
Mr. Kiboko.
Mwalimu anapenda kujifanya huyo.
Mr. Kiboko. Mr. Kiboko.
Atakushanda.
Atanishanda.
Utashindwa mzee.
Haezi.
Angalia vile
Hii namba chafu.
Ati
6 namba chafu. Chafu.
Leo ningeona mtoto akikojoa kwa
Si hatuchekelei maovu. Tunaachana hayo huko nje huko.
Unaona leo umeninunulia baba trouser, lakini bado shida tu ni ya nyumbani tunapata.
Bana, hata anaenda kunichukulia bana, angalia bigi na kwa bagi.
Bana tuweka viatu. Yaani wewe tu.
Bana. Leo noma. Iko bao.
Huyu Prince amenigonga bana, sijui nimemkosea.
Hapo nilikuwa fanya.
Kama zimeingia.
Masuka buda.
Wow,
Alikuwa anapunguza mafuta bana.
Huyu jamaa amepata na pia bado iko nyuma.
Na Kantes mbona hajakuja?
Yako vipi bana?
Kalia mtipa, hajakuja leo, unajua akiwa basi nakuwa aina aina.
Leo amefanya ni chafu na vile kuna sinya. Yuko.
Kama ni Monday na leo ni Friday. Leo. Unasema bana leo na ni Friday, unasema Monday buda.
Sasa leo hatuna zile vitu zetu.
Bana.
Kichwa imenoki noma. Matoke nje leo.
Eh, Eh.
Eh, nini hiyo?
Aleta moyo bana.
Ah! Ay, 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 ay. Eh, macho baba anapenda. Kai anapenda kinyama. Ay, bado anaondoka. Leta buda. Hauna mdomo. Aya. Hebu. Ah, ya, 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 ya.
Shule.
Funga mlango usikie maneno. Funga mlango usikie maneno.
Eh,
Eh, sawa. Wawa.
Andika maleta.
Tupe maneno sasa, tupe maneno. Oya bigi, leta maneno huku. Fanya maneno mwenetu. Hivyo hivyo. Eh. Ngori bana, ona andika maneno. Sawa sawa, sikilize.
Ati anaandika aje hapa hivi? Ati to me from Amanda, unaona? Unaniget?
To you from Amanda.
For me to Amanda.
Eh, unajua kizungu, hebu bro kama.
Acha nikam, acha nikam.
Ay, umore anachachisha huyu. Baba mkubwa hivi.
Ati from Morgan to my love.
Gani wewe?
Wewe ni gani buda? Eh.
Sikia, sikia, sikia.
Mabaya.
Ati my baby Amanda.
Eh.
You know I love you very much.
Amanda amepanga wewe. Leo natoka kansela. Wewe. Leta ingine, leta ingine, leta ingine bana, leta ingine.
Haya mtoto anacheka. Eh.
Eh, leta ingine.
Mdomo.
Ati when I sleep I dream of you.
Wewe. Ai. Hapana, hiyo hiyo hapana. Ai, Akikuandika leta, akikuandika leta. Tumfunze.
Ati when I drink water I see you in the glass.
Anamwona kwa glass, kwa glass. Haya.
Ai.
Hadi kwa glass. Mama. Hayo ngori bana. Hiyo ngori.
Hiyo ndo unapeana kushinda hata zako wewe.
Haujui? Sema waambiwe bana. Ai ngori bana. Hiyo haifai kuwa na yeye.
Ai, Amanda, Amanda.
Sikia bro, kama hujui sema uambie bana. Unasema aje bana? Angesema mwandikie. Ni vitu gani kwenye unaandika?
Bora alua sasa.
Si angesema ampe. Ai, ai. Eh, Amanda. Umpendi?
Ni mbaya more.
Mbaya.
Ni mbaya more. Eh, kwani mwalimu. Ah.
Good morning, students.
Good morning, madam.
How are you all doing?
Yeah.
Fine, I'm fine.
Once more, my name is Ella. I like both of you to behave, and I like to know each people's name. And I'm going to start with you.
Zuchu. Lollipop, your
Enough! Can't you shut off your mouth? Next.
Naitwa Amanda.
Okay. And you there?
I'm Raphael.
Raphael, you?
I'm Morgan.
Morgan. Yeah, and you there? You? I'm talking to you.
I'm Zero.
Me? Sorry?
I'm Zero.
Zero.
Yeah.
Okay, next.
Me.
This one.
Oh.
I'm Aisha.
Thank you. And you?
Mohammed.
Can't you stand?
Yeah, I'm sick.
Stand up. You must stand. If you're sick, but go home.
Yes.
But not now. And sit down, you.
I am Bob.
Sorry.
Destroyer.
Destroyer.
And you?
Destroyer.
I am Deborah.
Okay. You?
Roger.
Okay, thank you so much. Sorry, student, we have exchanged. Mr. Kiboko will be teaching Swahili.
Mr. Kiboko.
Ai.
Sorry, sorry, Please calm down. And I'll be teaching you English. So our topic today is, as I said before, I'll be teaching you spellings. So I'll be teaching English today. And our topic, I'll be teaching you spellings because both, especially you, doesn't know how to write composition. I'll be going through all your notes, but doesn't know.
Ni mbaya
So you are the one going to start to write for us for the one I'm going to say.
Mwalimu, hapo date umekosea. Leo ni date 19.
What's the date of the date, in fact?
19.
You?
19.
Is today 19?
19.
Is it? Is it true? Okay. Which month?
24.
Which month?
Madam.
April.
Yes.
Are you okay?
Yes, I'm fine. Which month?
April.
April?
Yeah.
Which year?
2026.
2026. And I'm going to choose one of students to come and spell. So in fact, you'll be writing the word, the anything that I'll be going to tell you, then you come to write the correct spellings. And you, why are you writing? Why are you writing? I've not write anything here, so I'm asking why. What are you writing?
I was just writing the date.
You're just writing the date.
Ni special mwelewo barua.
Okay, so you are going to stand, you are going to spell the word community. Go on and spell the word community, then you'll be spelling when I'll be writing here. Then all of us will confirm if it's true or wrong. Let's go start.
The spelling of the word community is C O double M U N N I T Y.
Yes. C O double M U sorry N I T Is it true?
Yes.
Clap for him. Next one, and spell the word village. Village.
Village.
Yes.
V I
V Can you raise your voice?
I double L A G E.
I double L E. Good. Clap for her. Next is Aisha. Please, will you stand up and spell the word school?
School.
School.
S C H double O L.
C H double O Good. Clap for her. Next, backbencher, you stand up. You're going to spell. What's your name?
Mohammed.
Mohammed.
Yes.
Yes. You're going to spell the word church.
Church.
Go ahead.
C H A S A.
C H F O Apple.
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 C H S.
C H S. Class, is this the spelling of the word church?
Yes.
No.
No.
Wrong.
Okay, who can spell for us the word church? You, the black one.
Church.
Yes.
S
S
T U H Y
T U H Y
Najua.
Y.
Yeah.
Okay, can you read this one? Can you read it?
Church.
Is this the spelling of church?
Yeah.
No, this is not the spelling of the church. You are supposed to be punished, right?
Sorry, madam.
No. Because you are the one, our mean school is going down because of you. Okay, else, who can spell the word church? Will you spell the word church?
Yes.
Okay, go ahead.
C H U R C H.
C H U R C H. Clap for her. This is the spelling of church, okay?
Yes.
Umeona? The time is up. I'll see you next time.
Welcome.
Bye.
Love you.
Mwalimu na anachachia.
Ah, bana. Hii kuna maringo.
Ai. Kwani haoni hadi nimejaribu hapa?
Nasema aje ati church ndo nini?
Sasa ninashangaa.
Wewe.
Ah. Bana juu ni aibu.
Aibu bana. Na wewe umeandika nini? Mwa umeandika nini mwa pale?
Ai, sio ni church kwani huoni wewe zee mzima.
Hey, hiyo
Eh, hapa ni class star hiyo.
Bana, Gani?
Wewe unaenda staff tai.
Ai, wapi?
Wewe nini basi usome?
Ngota.
Eh.
Ai, sorry.
Wah, kubaya.
Umeandika Kihindi.
Oya, nakuja mnifunze ma spelling nyi ma spell hapa.
Ah, wanajua special ya
Hapana, yeye alisema kwa bahati tu hapo anajua mimi alikopi tu kwa AI.
Eh, si unajua. Hawajui kitu.
Ni mimi.
Hamjambo?
Hatujambo mwalimu.
Tafadhali hebu naomba ni moja tufuta, tunataka kusoma somo la Kiswahili. Okay, naomba mmoja kuja kutufutia hapa. Mara moja mara moja tunataka tusome Kiswahili. Kiswahili.
Kiswahili.
Nimeingia na somo la Kiswahili, si biology leo. Naona wengine walikuwa wameshtuka. Results zitakuja tu. Ki swa. Okay. Leo tunataka tuongee ama tusome kuhusu kiimbo. Kiimbo. Kiimbo.
Kima.
Ni wimbo au mwalimu?
Ni wimbo mwalimu, unatakiwa tuelewe mwalimu.
Mtoto mzuri, tafadhali kiboko yangu hebu nichukulie hapo kwa staff room, please. Okay. Nimesema tunasoma kuhusu nini?
Kiimbo.
Si kimbo. Kiimbo.
Kiimbo.
Okay. Ni nani mwenye anajua? Ingia tu. Asante. Last born anatii vizuri. Nani mwenye anajua maana ya neno kiimbo? Hapo.
Mimi najua kiimbo ni ushukaji na upandaji wa sauti.
Mpigeni makofi msichana mzuri. Na mpigie vizuri kwa sababu ungeulizwa wewe ungesema ni mafuta ya kupikia. Amejibu vizuri. Kiimbo ni kupanda kwa sauti na nini?
Kushuka.
Na kushuka kwa sauti. Okay, nataka tuangalie. Si najua tuko na vipaji hapa.
Yeah.
Si tuna waimbaji hapa. Nilisikia nilikuja hapa na somo la biology tukaambiwa tuko na Zuchu, yaani tunamaanisha hapa kuna waimbaji.
Ndio.
Ndio. Vipaji.
Mamanda.
Vipaji viko? Hebu nataka mmoja akuje kutuimbia nyimbo ili tujue maana ya kiimbo ni nini. Kushuka na kupanda, kupanda na kushuka kwa sauti. Tujue inapanda vipi na inashuka vipi. Sawa?
Mwalimu Zuchu, Zuchu.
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 Kutoka Tanzania bana.
Hebu kuja, wewe unajifanya njoo tuimbie.
Sema uko na kipaji.
Tupe vitu.
I'm going to sing a song.
You are going to sing your song. Tunasoma Kiswahili.
Bana.
Atuletee nyimbo.
Yes, it is an English song, sir.
Atoke mbele huyo.
So yeah, it goes like this. I found a love, beautiful and sweet. I never knew you were the sun.
Sawa, hebu nisomee hapa. Soma hapa.
Aoni ama vipi huyo?
Ni nini?
Kiswahili.
Beautiful ni nini?
Kizungu.
Niandikie beautiful hapo hiyo. Hiyo nasema ni beautiful. Hapo umesema ni nini?
Kiswahili.
Na nimesema nimekuja na somo gani?
Kiswahili. Kiimbo.
Hakuna nyimbo yoyote unajua ya Kiswahili? Na mtu mwalimu akishatoka tu hapa mnaanza kuimba ho ho ho. Hizo manyimbo mnatoanga wapi? Nataka uniimbie nyimbo ambayo inaendana na somo. Sijasema subject, nimesema somo. Sawa? Nani mwingine mwenye kipaji?
Zuchu.
Zuchu ni nani?
Ni huyo.
Hebu kuja kuja mama, kuja mama. Wewe nenda kae, nenda kae. Wewe kwa sababu babako ni mbunge lakini hauna nyimbo hata moja. Ataimba nini wakati wa kampeni? Ataanguka.
Atmosphere.
Kuja utuimbie, kuja utuimbie mama.
Zuchu.
Zuchu. Zuchu. Zuchu. Zuchu. Zuchu. Zuchu. Zuchu. Zuchu.
Hebu tuimbie mama.
Na mpenzi wangu.